What's up Tanzania, huenda taarifa hii isiwe nzuri kwa wale mashabiki ambao ni wa WCB ambao sio mashabiki wa record label ya Konde Music Worldwide, kutokana kwamba tunayo taarifa njema kutokea USA this time around ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Amekuwa Mtanzania peke yake ambaye amechaguliwa kuweza kushiriki katika hii after party. Tunajua after party zimekuwa ni moja kati ya party ambazo wanachaguliwa watu special. Sio tu kila mtu anaweza akachaguliwa kwenda kwenye after party kubwa kama hii ambayo Harmonize ataungana na wasanii wenzake kwenda kuhudhuria after party, na hii itakuwa ni mwezi huu Septemba. Nitakusogeza na story nzima A to Z, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifanye kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tushajiunga na Family Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. E bana, sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, lakini from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, sisi tumekuwa tukidropisha zile information zote kali ambazo unastahili kuzipata. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropishia maoni yako ya comment section, lakini kushare pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Bana, msanii Harmonize si msanii wa kubeza this time around, kutokana kwamba kampuni ya One Africa Music Fest imeweza kuthibitisha kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo atakuwepo kwenye after party. Hii after party sio kwamba ndio ile party ambayo ataifanya au sio ile show ambayo yeye ataifanya siku ya One Africa Music Fest. Hapana, kuna after party ambayo hii itakuwa na wasanii special, na si tu kila msanii ambaye ataperform kwenye One Africa Music Fest, sio kwamba amechaguliwa kwenda kufanya after party ambayo itafanyika huko New York Marekani. Itafanyika kwenye eneo ambalo inafahamika kama Quantum Brooklyn, 177 Second Avenue, Brooklyn, New York. Ndio sehemu ambayo after party itapatikana na itakuwa ni ya watu special, lakini Harmonize pia ni moja kati ya baadhi ya wasanii ambao wamepata nafasi hiyo. Siku hii akitoka kutumbuiza kwenye tamasha la One Africa Music Fest, pia ataungana na wasanii wenzake kama Tiwa Savage, lakini wasanii kama Olamide na wasanii wengine wengine, na ataweza kuungana nao kwenda katika hiyo after party ambayo itafanyika ile eneo ambayo nimekuambia inafahamika kama Quantum Brooklyn. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hawa One Africa Music Fest wameweza kupost poster hiyo ambayo inamuonyesha kwamba Harmonize atakuwepo kwenye after party hiyo, na wakaandika hivi: "Party with the stars, the only official after party is going down after the show on a Friday night." Wakawa wameweka emoji za fire, akasema tickets are available at Eventbrite. Akawa wameweka na sehemu ambazo tiketi zinaenda kupatikana. Huo ni ukurasa wa One Africa Music Fest, the way ambavyo wameweza kupost poster hiyo ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa katikati ya mastaa tofauti tofauti. Lakini ukiangalia comment hapa nyingi ni za Kiswahili. Mtu ambaye anafahamika kama Chadilian Desire akasema jeshi, kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za kukubali, ukaweka emoji za love pia. Huyu Lahim Suluhala kaweka emoji za fire. Unaweza kuona the way ambavyo watu wengi wameweza kuelewa kile kitu ambacho kimefanyika, na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi huenda akapata nafasi ya kuweza kupali kutokana kwamba atakuwa ameshafanya performance siku ya One Africa Music Fest. Nazungumzia Oktoba mosi, itaweza kumpa nafasi ya kuweza kukutana na mashabiki zake kwa ukaribu, kutokana kwamba after party zimekuwa zikiwaunganisha mashabiki pamoja na mastaa wao. So let us wait and see tuone kitu ambacho kitaweza ku happen, lakini ni taarifa njema kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, kutokana kwamba atapata nafasi ya kuweza kupali na mashabiki zake ambao pengine amekuwa akiwaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time around atapata nafasi ya kuweza kubang nao, kuweza kupali nao, na hii itakuwa ni nafasi nzuri. Kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media na yale maifuata yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa, in case you don't know, mapema hii leo, speaking of Harmonize ambaye pia ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mapema hii leo ameweza kuifanya ile cheat day, siku ambayo sisi tulitegemea kabisa kwamba atamtambulisha msanii ambaye alimeguka kutoka katika record label ya Kings Music na izungumzia record label ya mtu mzima Ali Saleh Kiba.
Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameweza kumtambulisha msanii Cheed kwa staili yake, na staili ambayo amemtambulisha Cheed ni kwamba Cheed ameweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Wandia. Sasa in case you don't know, ngoma ya Wandia ya mtu mzima Cheed mpaka nazama mitamboni ilikuwa imepata zaidi ya watazamaji 69,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imedondoshewa zaidi ya comments 1600 huku likes zikiwa 6,600, dislike zikiwa 2,300, lakini imedondoka kwenye YouTube channel mtu mzima Cheed ambayo ina zaidi ya subscribers 89,200 huku ikiwa imekaa namba 13 on trending this time around. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal, namzungumzia hitmaker wa ngoma ya Teacher ambayo imemaliza wiki 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imedondoshewa zaidi ya viewers milioni 4,600,000 ukiwa imekaa namba 9 on trending this time around kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata likes zaidi ya 64,000 na dislike 4,200 huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9,500 zimeweza kudropishwa. Ni kwamba Harmonize tayari kashafanikiwa kumegua show tatu katika ziara yake ya kimuziki Marekani na Ulaya pamoja na Afrika ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo ilimfanya aondoke nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani. Na kibongobongo alivyoondoka mtu mzima Harmonize hakuondoka peke yake, aliondoka na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Ibra, mmoja kati ya mahitmaker wa ngoma ya Jipinde ambayo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 3,300,000 wameweza kuitazama, huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes zaidi ya 51,000 na dislike 2,400, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 399,000 na comments zaidi ya 10,000 zimeweza kudropishwa kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Ibra. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize tayari kashafanikiwa kumegua show tatu kutoka katika hatua yake, ambapo show ya kwanza alifanya Ohio, show ya pili akaifanya Houston na ilikuwa ni tarehe 5 September 2021. Show ya tatu akaifanya ilikuwa ni Phoenix, show ya nne akaifanya Las Vegas na ilikuwa ni kwenye Afro Nation. Lakini tunategemea Harmonize siku ya Oktoba mosi ataenda New York kuweza kuwaparaa wakazi wa pale kwenye tamasha la One Africa Music Fest. Lakini Oktoba 9 ataenda Los Angeles, Oktoba 15 ataenda Idaho, na Oktoba 22 ataenda Minnesota, Oktoba 23 atakuwa Syracuse, New York. Na tutaendelea kujulishana taarifa the way ambavyo Harmonize anaendelea kukiapenisha this time around. Sasa kikubwa nategemea kwamba na maoni yako utayadropisha kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock infotainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, lakini pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine sisi tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali ambayo unakuwa unastahili kuyapata. Kama una maoni yako utayadropisha kwenye comment section, lakini shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini kutokea 255 Bongo Tanzania mmekuwa mkishow love pia. Uganda pia tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkitishow kupitia kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.